Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma baad.
Si ni ile yenye
Kwanza hiyo ni kumhimidi Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hiyo ni kumhimidi Mwenyezi Mungu. Huwa tunaanza na mukadima kumhimidi Mwenyezi Mungu. Hebu nikumbushe jina.
Jimmy.
Jina Jimmy.
Jimmy, yeah.
Asante. Lete swali yako.
Nilikuwa nasema hivi,
Naam.
vile tumeanza
Naam.
tumeanza vizuri na tuko namaliza vizuri, lakini swali yangu ni hivi, wewe umeniambia ulikuwa Mkatoliki, si ndio?
Naam. Naam. Yeah.
Wakati vile mlikuwa nini, vile ulikuwa Mkatoliki, mkienda kanisani mkiabudu pale kanisani, ulipata nene ni, wanaita wagani ni ndio mapristi ama father ama nani?
Naam. Naam.
Father.
Pale Katoliki kuna mtu anaitwa father na kuna watu wanaitwa deacon na kuna watu wanaitwa mabrother na kuna watu wanaitwa masista. Yeah.
Huko hivyo ndani ule father ushaimuona siku ingine kama amebeba nani Biblia na Qurani?
Father sijaiona akibeba Biblia na Qur'ani. Alikuwa anabeba Biblia na hususan wanatumia Biblia Imprimatur yenye vitabu 78, sio hii ya 66, ndio Roman Catholic wanatumia.
Tumia lugha ile yenye naelewa. Sasa unasema barakatu nini nini.
Nasema hivi, sijasema barakati, nimesema wale mapriest ama wale mafadha wanatumia Biblia ambao inaitwa Imprimatur, ina vitabu 78, sio hii ya hawa Wakristo wengine ya 70, ya 66. Wao wanatumia hii. Sijaiona amebeba Qur'ani.
Na sasa kwa nini wewe unabeba nini Biblia?
Mimi nabeba Biblia kwa sababu kwa mfano kuna mtu atakuja ni Mkristo haamini Qur'ani. Kwa sababu mimi nikimfunza Qur'ani, kwanza tunafanya kitu inaitwa comparative au debate. Debate kuna hoja inatoka pande hii inatoka pande hii. So kuna mtu akija hapa nikimwambia kuwa Muislamu, Mungu anasema uwe Muislamu, ananiambia mimi siamini Qur'ani, nitolee kwa Biblia wapi Mungu anasema niwe Muislamu, ama wapi Yesu alikuwa Muislamu, ama wapi kwa Biblia inakataza sanamu. Sasa inabidi nirudi kwa Biblia nimuonyeshe Biblia imekataza sanamu. That's why naitumia, kwa sababu tunafanya kitu inaitwa comparative. Yeah.
So Ukristo ulitokea wapi?
Naam. Sasa ukiniuliza Ukristo ulitokea wapi, ndio unaona sasa inabidi tena lazima turudi kwa Biblia. Kwa sababu katika Qur'ani hatuja
Na bado unajua nataka kuuliza hata Qur'ani ni nini hii maneno ya Qur'ani, Uislamu ulitoka wapi?
Uislamu Ukristo ulitokea hapa, nipe hiyo imprimatur na kuonyesha tu kwa Biblia. Umeuliza swali nzuri tu, Ukristo ulitokea wapi, na imeandikwa, sio kitu imefichwa, ni kitu iliandikwa. Ukristo tulia, Ukristo ilitokea hapa Matendo ya Mitume, angalia hapa 11:25. Nataka uangalie vizuri na tuende na wewe kwa makini sana.
Macho yangu ndio shida, unajua mimi kaji hivi.
Hakuna shida. Ukristo umeanza miaka mingi, umekuja kuanza hapa nchi ya Turki. Ukristo umeanza Turki, ambao ni katika mpaka wa Syria na Turki. Hapo kwa Turki ndio imeanza Ukristo. Imekuja nyuma sana, wakati Yesu aliondoka na akakaa miaka mingi sana. Imeletwa na watu wakiitwa Paulo na Barnabas ambao wametumwa na Warumi. So Ukristo, baba ya Ukristo ni Paulo, hakuna baba mwingine, na nitakuonyesha katika vitabu.
No, usiende in detail, usiende in detail.
Ngoja kwanza, nataka detail, lazima tuende detail.
No.
Angalia inasema 25 hapa. Lazima tuende kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafunza watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. So the first time watu kuitwa Wakristo waliitwa katika nchi ya Antiokia, ambayo Antiokia iko katika Turki saa hii, lakini ilikuwa katika ni hapo mpaka wa Turki na Syria. Yeah. Ndio Ukristo ulianza. Na wale walioanzisha huu Ukristo na kuutaja kama Ukristo, ningependa huyu atusomee hapa Wewe macho yako unajua inaona vizuri hapa hivi 26 hapa commentary yake. Sikiza Wakristo nani waliita watu wa Kristo na nani?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga
So kwanza hilo jina Wakristo ni jina la kupanga. So people walikaa chini wakajipangia.
walilolitumia wapagani wala Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Wafuasi. So wale wapagani, the paganism ndio walitunga hii jina Ukristo. The paganism ndio walikuja na hiyo jina. So ilianzia pale Antiokia na wapagani ndio waliwaita wale watu. So paganism ni watu ambao hawana dini wala hawana mwelekeo kwa sababu hawana vitabu. Sasa wao ndio wameanzisha Ukristo katika nchi ya Antiokia. Lakini baba ya Ukristo yuko ametajwa katika vitabu ambao ndio baba ya Ukristo na ndio hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Wakorinto wa kwanza 4:15. Acha nikuonyeshe hapa. 4:14 hapa. Angalia hapa. 4. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Ukiuliza swali lazima tuende kwa detail kwa kabisa. Angalia hapa ni 15. Nataka uangalie vizuri, sije ukasema nimesoma mambo yangu. Paulo ndiye anasema, kwa sababu ukiona ni hofu ya Paulo. Si unaona? Hii ni maneno ya Paulo, hofu ya Paulo. Anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. So yeye anasema ndiye aliyewazaa. So yeye ndio baba yenu. So katika Ukristo baba yenu ni Paulo, sio Yesu.
Okay, sawa.
So yeah.
Haya, sasa nataka uniambie nilikuwa nataka uniambie Uislamu nao ulitokea wapi?
Naam. Eh?
Uislamu nao ulitokea wapi?
Oh, unataka kujua nao Uislamu ulitokea wapi? Hebu nishikie hapa. Anataka kujua Uislamu nao ulitokea wapi. Haya, we. Nyinyi sio watoto wa Yesu. Yesu atambui. Uislamu nayo imetokea. Tulia hapa. Kama kuna mtu ana swali anakuja hapa. Ya, hapa ndio kuna kila kitu. Maswali iko hapa. Na ukuje mapema, hatutaki mtu atakuja late late. Haya, Uislamu nayo imeanza hapa. Mwenyezi Mungu anatuelezaje kuhusu Uislamu? Uislamu ndio hii. Uislamu umeanza hapa. Nataka nikuonyeshe Qur'ani 2:213. Angalia. Yaani kila kitu iko katika vitabu. Zama hizi hauwezi kumdanganya yeyote kwa sababu ukweli haufichiki. 13 unaona Mungu anatuambia katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. So tunaambiwa Adam ndio kiumbe mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Yaani sio kiumbe wa kwanza, ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kulikuwa na viumbe wengine, lakini huyu Adam alipatiwa dini ya haki na Mwenyezi Mungu na ndio alikuja nayo hii dini ya haki. Qur'ani inatuambia bila shaka 3:19 Qur'ani inatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Nabii Adam amepewa Uislamu na Mwenyezi Mungu. So Uislamu umeanza wakati wa Nabii Adam. Yeah. Nabii Adam ameanza Uislamu kwa sababu Uislamu ni nini? Total submit to the will of your creator. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Lakini Wakristo hawanyenyekei kwa amri.
Wakristo watakuja baadaye. Sasa wewe umeuliza Uislamu. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
We bro.
Tukija leo amepitia mahali, si unamuona kuna mahali amepita, ndio tatizo. Sasa katika kunyenyekea sasa amri ya Mwenyezi Mungu, wewe utaniambia kama Wakristo wananyenyekea, kwa sababu angalia Qur'ani inasemaje kuhusiana na hawa ambao wananyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Nataka nikuonyeshe on details. Angalia inasemaje? Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Angalia hapa, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So Waislamu wametajwa, maana yake wamenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio hii.
Shuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So Muislamu lazima kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Na katika amri za Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na katika hii amri ya kuabudu Mwenyezi Mungu, angalia, ndio uniambie kama Wakristo pia wanafanya hivi. Sisi Waislamu tunaambiwa hivi, katika hii amri ya kuabudu Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia tufanye hivi. Angalia 22:70, enyi mlioamini salini, rukuuni. Katika kusali tuna rukuu. Nasikia Allahu Akbar, tuna rukuu, Mungu ni mkubwa hivi eh? Tuna rukuu hivi. Tunaambiwa murukuu na sujuduni na muabuduni Mola wenu. Tunaambiwa tusujudu, maana yake tunapeleka hii paji ya uso, nishikie hii Qur'ani, tunapeleka hii paji ya uso mpaka chini, yani mpaka chini, hakuna cha mawe, unapeleka mpaka chini hivi, unagusisha chini, maana yake umenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. So kunyenyekea ni kujinyenyekeza kimwili na kiroho. Unapeleka mwili wako total submit, yani unaonyesha hakuna yeyote anaweza fanyiwa hivyo isipokuwa Mungu peke yake. Unanipata eh? So kama unafanya hivi unakuwa automatically wewe ni Muislamu kwa sababu unamwabudu Mwenyezi Mungu anavyotakikana. Unanipata eh?
Sasa swali lingine ni hivi.
Naam. Lete.
Mimi naona wewe ni, hata nikikuangalia namna hivi naona kirangi wewe ni Mwafrika typical kabisa kama mimi.
Mi nyeusi tena. Si unaona mi nyeusi tena mtu hapa Mount Kenya.
Waarabu hakuna ndani ama sijui Urusi hakuna ndani.
Yeah. Waarabu hakuna, hakuna.
Niambie babu wa babu yako. Hii karne kabla nini Muislamu na Mkristo hawajaingia hapa hivi Afrika, walikuwa wanaabudu nani?
Naam. Kwa mfano kama sisi watu wa kutoka Mlima Kenya, watu wa Mlima Kenya walikuwa, wewe unatoka Western ya, na mimi natoka hapa Mlima Kenya.
Mimi natoka Western kabisa, ni Mwangi.
Mimi natoka Kiambu County. Yeah.
Mimi ni Bungoma County.
Bungoma County, mahali kwa Yesu atongaleli.
Basi hadi kwanza hapo ndio home kabisa.
Hapo ndio home.
Hapo ndio home. Hapo ndio home.
Na kuna Yohana Mbatizaji nasikia.
Ya hapo unaona, wacha nikuhesabie. Unasikia Mikaeli Wanyonyi alikuwa anatoka pale nini Kimalewa, si ndio?
Mikaeli, yani malaika. Malaika huyo.
Haya Elijah Msambwa Wanamwembe.
Elijah Msambwa nimemsikia
Hapo. Yesu atengareni ndio huyu.
Huyo alikuwa ameshikwa juzi na ameachiliwa.
Hapo hapo. Hapo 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 hivi.
Na huyo ndio Yesu kabisa.
Si ndio?
Haya ya, tulieni kwanza, hapa kuna mambo mapya bana. Na kuna Yohana Mbatizaji pale pale.
Hapo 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 hapo. Hiyo yeah, Kimilili sub county ya. Kimilili no, ni Bungoma sub county Kimilili, si ndio? Hiyo area.
Bungoma inaonekana ina miujiza mingi sana. Yaani Yesu yuko pale na juzi aligeuza maji ikawa chai.
Vitu kama hizo.
Ehe, endelea na swali.
Sasa ndio nilikuwa nakuuliza hawa watu ndio ni vizuri, it's a very good idea.
Mimi ni Mwafrika Yeah.
Umekuja hapa hivi manake unataka kuconvert some of us.
No,
Si mimi, some of us.
lengo langu kukuja hapa sio kuconvert mtu.
Yeah, lakini si umesema ati naomba ukuje kwa Islam, Islamic, unaona?
Ni kueleza ukweli. Yeah.
Yeah. Na kuna labda Mkristo hapa hivi ama Buddhism pia atasema naomba nikuje kwa Buddha.
Sio mimi naomba uwe Muislamu kwanza. Wacha nikukosoe.
Unasikia no?
Wacha kwanza, ndio na sikatai swali yako.
No, it's me talking.
Ya, unataka kuachia utoke lakini nataka niku
Yeah. Usiende huko kwanza. It's me talking, yeah. Sasa ndio maana nikakuja nikakwambia wewe, ninaona Uarabu hakuna ndani.
Kabisa.
Na nini mimi hata mimi sioni kama Ubuddhism hiyo Uhindi ama nini hakuna ndani. Si, nikiangalia hii si wote ni indigenous kabisa.
Nyeusi nyeusi kabisa
Sisi we are not Moroccans.
Kabisa
Wale wenye wakusema ati si Waafrika waenda Urabuni.
Walitukataa juzi kwa mpira
Waende Urabuni huko. Tunataka kuchukua watu kutoka nani Haiti, si ndio? Wale wa Afrika wenye walikuwa wanataka kurudi.
Ama Jamaica.
Warudi. Sasa ndio nilikuwa nasema namna hivi. Unajua huwa nachanganyikiwa saa zingine.
Naam.
Hizi vitabu tuliletewa na Mwarabu na Mzungu.
Naam. Naam.
Na sasa huwa nashindwa kama kila mtu anavuta upande huu anasema tuende huku na huyu mwingine anasema tuende huku hivi.
Naam. Naam.
Mababu zetu mahali penye wako huwa wanafikiria namna gani kizazi chetu?
Mababu zetu kama sisi sasa nikupe historia fupi sana ya Wakikuyu. Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu mmoja na walikuwa wana direction. Venye unaona Waislamu wakiabudu wana face Maka, Wakikuyu walikuwa wana face Mlima Kenya. Awe ameenda Lodwar ama wapi, ndio nakuonyesha ana face pale.
Hata Mluya pia ni Mount Elgon.
Wakati Uislamu umeingia vizuri Afrika, bado wako na hiyo kibla ya kufesi. Na pale Maka kuna milima iko pale mbili, kuna milima. So wazee wetu walikuwa na fesi huku na kuna mlima. Wazee wetu ukiangalia kama Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na hakuwa na mtoto. Wakati mzungu amekuja ndio amewaambia ati Mungu ako na mtoto, lakini wao wamekufa wakijua Mungu hana mtoto. So wakiona wewe unakufa ambao unajua Mungu ana mtoto, hata wazee wanakushangaa. Kwa sababu wao waliacha Mungu hakuwa na mtoto wakati yao. Sasa wakati yako ndio unasema Mungu ana mtoto, lakini Uislamu ulipokuja una support, unasema Mungu hana mtoto na unasema Mungu ni mmoja. Wazee wetu walikuwa wanaoa bibi moja, bibi mbili kama ako na uwezo. Uislamu ulipokuja una support kama uko na uwezo, oa bibi mbili au tatu ama nne kama uko na uwezo. Unaona? So wazee wetu angalia, lakini Ukristo ulipokuja umekataa. Umekataa Ukristo. So Ukristo ndio umekuja hata kuwapinga mpaka wale babu zetu katika mila zao wamepinga. Ukristo umekataa. Yani katika Uislamu na mila ukiangalia yani ukiangalia wale wazee wetu waliokuwa wanaongoza ibada kama Wakikuyu, wale walikuwa wanaongoza ibada ni wanaume peke yake. Mwanamke hakuwa anaongoza ibada, walikuwa wanakaa nyuma. Na Uislamu ni hivyo hivyo, wanaume ndio wanaongoza ibada, wanawake wako nyuma. Unaona? Yaani haijakuja kutofautisha nini. So wale ambao wamekuja wakageuza ni nyinyi Wakristo ambao mnasema wanawake ndio wanaongoza sasa. Wanaume wanakaa nyuma. Unaona? So nyinyi ndio mmekuja kubadilisha kabisa. So wale walikuwa na kitu tunaita sisi katika Uislamu, Mungu amewapatia kitu tunaita stara, yani amewapatia ile stara tu. Yani wao walikuwa katika ile tauhid, lakini hawakuwa wamefungukiwa kabisa. Wao ni Waislamu. Kwa sababu Wakikuyu ukiangalia walikuwa wanazunguka Mount Kenya mara 7. Mlima Mount Kenya. Mimi nimesoma historia ya Wakikuyu sana. Walikuwa wanazunguka mara 7. Ukienda Maka watu wanafanya hija pale wanazunguka mara 7. Unaona? So hawa walikuwa na ile ilham. Mungu amewapatia ilham. Wanajua kuna kitu kama hicho kinafaa kufanyika, lakini hawakuwa wanajua kifanyikie wapi ama sehemu gani. Kwa sababu Mungu anapatia watu hidayah kwa njia zote. Lakini wao hawakuwa wamefungukiwa ni sehemu gani ama ni wapi. Na ndio unaona wazee wetu
Watu walikuwa wanazunguka Mount Kenya mara saba.
mara 7, ya. Mara 7 Mount Kenya. Uliza Mkikuyu yote, mzee yoyote, walikuwa wanazunguka mara 7 wakiabudu Mungu.
Wewe umesema unatoka Kiambu, lakini haujaifika Mount Kenya.
Kiambu, ya. Nimefika vizuri sana. Na hizo njia zote hata juzi wamezunguka
Kuzunguka Mount Kenya mara saba.
kabisa.
Muda gani?
Hata juzi walikuwa wanateki muda saa zingine wa miezi 2, miezi 3. Na hata saa hii kuna wale wanafanya hicho kitendo. Mimi nakuambia kitu najua. Wako hao wazee wanaenda kufanya hivyo.
Wewe ushaizunguka Mount Kenya?
Mimi sijazunguka.
Mount Kenya ni kubwa sana.
Ni kubwa, lakini kuna njia wanapita za kuzunguka. Mimi nakwambia kitu iko fact. Sikwambii kitu hawazunguki na siku moja. Hata watu wengi hapa wanajua. Hii ni fact. Unajua saa hii huwezi danganya watu. Fact ziko. Kuna hata saa hii kuna hao wazee wanafanya hiyo ibada, wanazunguka mara 7. Na mimi huwa nakaa na baadhi yao na wasikiza na wauliza uliza maswali na anapata. Unaona nipata vizuri eh? So ukiangalia wazee wetu walikuwa wanaume wanaoa wanawake.
Nakupata vizuri ndugu yangu.
Lakini saa hii hawa watu weupe hawa wazungu wanatuambia tuoe wanaume wenzetu. Naona na kuna kanisa wamekubali kama Anglican Church wamekubali. Isipokuwa ya Kenya tu ndio wamekataa. Na hizi zingine watasindiliwa hivyo wakubali. So ukiangalia sana wanaokuja kuharibu, na ukiangalia wazee wetu, mwanamke akikaa vibaya alikuwa anagongwa akae vizuri, aweke nguo vizuri, ajistiri vizuri. Sasa hii hao wazungu wanakuambia ukae, Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Si unaona hata wewe unacheka. So hawa ndio wameharibu hata desturi zetu. Hawa wazungu ndio wamekuja kuharibu hata desturi zetu. Katika Uislamu mwanamke lazima anajistiri vizuri, anakaa vizuri, anajifunika vizuri, akiingia kwa boma yake ndio atakaa venye anataka na bwana yake.
Kofi na kugongea. Hapa nakugongea makofi bana.
Unanigongea makofi eh? Si ndio hiyo? Sasa swali yako nimejibu kwa sababu haihitaji haya, wewe umeniuliza wazee.
Ya, sasa
So walikuwa wanaamini Mungu mmoja, walikuwa na tauhidi. Na ukienda kwa Waluya walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Ukienda kwa Wajaluo Mungu ni mmoja. Lakini ukija kwa wazungu wanasema Mungu ni watatu. So hao ndio wamevunja. Ukija kwa Uislamu Mungu ni mmoja. So Waislamu wako katika ile ile njia.
sina swali lingine basi.
Una swali lingine?
Labda
Haya. Una swali lingine?
sina swali lingine lakini
Ngoja kwanza. Nataka tuende pole pole. Karibia hapa. Karibia hapa. Hiyo haina shida, iko mbali na nafasi yake iko mbali sana. Na mimi niko na swali moja tu ningependa kujua kutoka kwako wewe. Sasa wewe binafsi, alafu nikuje kwa hao wengine waulize swali. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
mimi si Mkristo, mimi ni Buddha.
Oh, wewe ni Mbudha. Oh, wewe sio Mkristo, wewe ni Mbudha. Na kuna mahali popote Mungu anasema watu wakuwe Wabudha?
Kuna kitabu katika hiyo kitabu ya Budha kuna sehemu Mungu anasema muwe wa Budha.
Vitabu zetu ziko.
Kwa mfano sisi katika Qur'ani Mungu anasema tuwe Waislamu, na sijui kama utakuja na hiyo kitabu.
Unless pengine ukija Westlands huko. Tuko na
Leo tumebahatika kwanza tuko na Budha hapa. Kwenu wapole nyinyi wa Kristo. Saa yote mnaning'ang'ania, leo tuko na Budha ako hapa mwenyewe amejirete. Sasa angalia, wewe tulia, wewe tulia. Wewe hapa ni mambo ya dini, anataka serious. Hiyo sio mambo yako. Ni jamaa yetu amesema yeye ni Budha, nilikuwa tunajulisha Wakristo leo tuko na Budha ako hapa. Angalia, inasema Qur'ani yetu inatuambia, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. So sisi Qur'ani yetu inatuambia tuwe Waislamu. Hiyo kitabu ya Budha unaweza kuja nayo kesho hapa tuone mahali inasema watu wawe wa Budha.
ya labda nikienda kwa temple huko hivyo Westlands nakuja nayo.
Utakuja nayo kesho hiyo kitabu ya Budha, eh?
Seriously.
Kesho, eh?
Yeah.
Wakristo umesikia hii ahadi ya kesho, eh? Anasema atakuja nayo kesho. Haya, acha tumwachie hiyo basi. Akuje nayo kwa nyumba. Akuje nayo kwa nyumba. Anaalika watu kwa Budha pia. Unajua hapa tulisema ni kila mtu anakuja na hoja, ana nini? Sasa anasema kesho atakuja na hiyo kitabu hapa. Nani yule alikuwa amesema ana swali hapa? Ni wewe kuja, alafu kuna kaka yetu ana swali hapa, ndio tuende haraka. Haya, huyu alikuwa mbele.
Mi ndo mbele.
Basi wacha tusikie ya huyu alafu tutakuja kwako. Wanakuita nani?
Mi naitwa Abdi.
Abdi.
Yeah, sasa nina swali.
Naam.
Yesu alikuwa na wafuasi yake.
Hebu kwanza tujue kwanza kama wewe ni Abdi, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo, kwa sababu kuna
Ni Mwislamu, nataka kufafanuliwa.
Naam.
Yesu aliwaosha wafuasi wake miguu.
Naam.
Hiyo ilikuwa inaonyesha ni nini?
Hiyo kuwaosha wanafunzi wake miguu ilikuwa inawaambia wawe wanatawadha. Yaani ilikuwa ni saini ya kuwafunza watu wawe wanatawadha. Lete hii Biblia hapa. Ni
Sasa Yesu alikuwa Mwislamu ama Yesu ni Mkristo?
Yesu alikuwa Muislamu 100%. Yesu hajai kuwa Mkristo wala katika Israeli. Na nilitoa challenge hapa nikasema mtu yoyote akigugo apate Israeli kuna 10% ya Wakristo hapa, mimi akuja atangaze na aseme mimi ni muongo. Ugugo, mtu yoyote ako na Google agugo percentage ya Wakristo kwa Israeli ikipita 5, wacha 10, ikipita 5 mimi ni muongo. Wakristo huko hakuna Ukristo. Ukristo inapatikana katika headquarter ya Ukristo ya Roman Catholic ni Italy. Ukikuja Anglican ni Uingereza. Ukikuja SDA ni Amerika. Lakini sisi headquarter yetu iko pale Jerusalem, inaitwa Masjid Al-Aqsa. Iko pale Jerusalem ya Waislamu. Juzi hata Netanyahu ameingia ndani kwa sababu ni msikiti ya Waislamu, wanajua, kwa sababu ndio Yesu alikuwa akiswali pale. Musa wanajua, sio Musa, Daudi, Suleimani, ukiangalia hawa manabii walikuwa wakiswali pale. So Yesu alikuwa anawafunza mambo ya kutawadha kwa sababu alikuwa ni Muislamu 100%. Au tunasema jua limewaka kwa sababu ndio the fact remain, na huwezi kataa the fact. Ndio hizo. Inasema 13:5. Acha nikuonyeshe, niingie kwa swali ya huyu. Inasema hivi 13:5. 13:5, angalia hapa. Angalia hapa. Inasema kisha, na kama kuna mtu ana swali akuje hapa mbele, sio huko nyuma. Ngojeni kwanza tuje hapa mbele. Inasema hivi, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutonitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Na unaona watu wanaotawadha ni Waislamu. So ilikuwa ina nini?
Swali ya mwisho.
Lakini sasa wewe ni Muislamu sasa.
Kati ya Adam na Yesu, nani aliumbwa bila, tuseme wanasema Yesu alizaliwa bila mama bila baba. Adam nao ilikuwaje? Nataka kujua nani anafaa ku.
Yesu amezaliwa yuko na mama lakini hana baba. Adamu hana baba na hana mama. Adamu ametoka kwa mchanga na akakuwa binadamu. So Adamu ako juu kwa sababu hana hata Adamu hana hii kwanza hii kitu tunaitanga nini hapa?
Kwa hivyo Adam ndo anafaa kuabudiwa.
Kitovu hana.
Kwa sababu Yesu ako nayo, kwa sababu alibebwa kwa tumbo ya mamake na akazaliwa ikakatwa. So yeye Yesu na wewe na hiyo kitovu yako iko, ya Yesu iko. Lakini Adamu hana, kwa sababu Adamu ameumbwa kutokana na mchanga. Unaona?
Kwa hivyo tunafaa tuabudu, kama tunaabudu Yesu tunafaa tuabudu Adam.
So
Kwa sababu maana
hatufai kuabudu yeyote, tunafaa kumwabudu Allah peke yake. Mungu anasema tusimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
asante, asante.
Asante. Ukiabudu Yesu, ukiabudu Muhammad, ukiabudu Adam unaenda motoni kuliko shetani. Abudu Mungu peke yake. Hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wanakuita nani kaka?
Nitakeo.
Takeo.
Eh.
Aha.
Swali yangu iko hivi.
Ngoja kwanza, Muislamu Mkristo, hii majina siku hizi kali. Takeo. Mimi nazoea ile Peter, saa hii Bernard nini? Takeo. Takeo hii ni ya huko China, si ndio?
Hii niliitwa tu nikiwa mdogo.
Oh, Taita. Oh, ni ya kinyumbani eh? Oh, ungeniambia ni ya kinyumbani ningeelewa. Zamani unajua hata mimi nilikuwa naitwa Peter, lakini nilipoangalia kwa Biblia nikajua maana ya Peter, nikaona hapana, mwenye aliniita hiyo jina alinikosea. Kwa sababu mtu akikuita mawe, mawe inasikia chochote. So nikaona niachane nayo, nikaitwa Salim, nikawa Muislamu sasa.
Okay, swali yangu iko hivi.
Naam.
Kama nyinyi Waislamu kwa mfano wewe unaenda msikitini na ushikishe jaba na utumie kileo. Same same inapia kwa Mkristo. Mnapata mimi naenda kanisa na Mkristo mwenzangu anione kama niko jaba ama nimechukua kileo tu. Ina madhara gani hiyo?
Ina madhara makubwa sana. Kwanza Muislamu kula hizo jaba sijui kileo ni haramu. Yaani katika Uislamu hakunanga ati njia ya mkato, ni haramu. Maulama wote wamekalia swala la melaa na muguka wakaona ni haramu, ni drugs. Na katika Uislamu drugs ni haramu, hainanga shortcut. Kitu yoyote inapindua akili yako ni haramu. So Muislamu akifanya anajua anafanya haramu na ataenda kuulizwa na Mungu ama ataenda kuchomwa kama hata tubu kabla hajakufa. Na hujui utakufa lini. Unaweza kufa ukitembea, umekaa chini, anytime. So ni atubu, awachane na hizo. Qur'ani inatuambia hivi, ulevi wowote. So hiyo mtu anasikiza jaba anaenda kwa msikiti ni haramun. Hiyo imepigwa marufuku na jumuiya ya maulama wote, imekatazwa kwa sababu Qur'ani imekataa. Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim. Angalia hapa 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi. Unaona hapa imewekwa ulevi. Sasa hii ulevi iwe ni ulevi ya bangi, iwe ni ulevi ya sigara, iwe ni ulevi ya pombe, iwe ni ulevi ya jaba. Hiyo mnasema jaba sijui ndio muguka ama ndio miraa ama ndio ile mnasema ati soft kama maini. Hakuna cha maini. Yote hiyo Mungu anasema ni haramu. Angalia, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kamari ni hii pata potea. Yaani wewe unacheza sport pesa ni haramu katika Uislamu. Haramu kucheza sport pesa. Kama hata pool, kucheza pool ya pesa ni haramu. Kama unataka kucheza pool, unacheza pool ambao haina mambo ya kubet. Betting ndio haramu. Na nipata vizuri. Kama wewe umetengeneza pool kwako, mnacheza na bibi yako, mnacheza na watu kujifurahisha. Lakini pindi mtakapowekelea pesa inakuwa ni haramu, kwa sababu inaingia kamali. Kamali ni haramu kwa sababu kamali unataka kula pesa ambayo sio jasho yako, sio halali yako. Na nipata vizuri. Unataka kutajirika kupitia mlango ya nyuma. Na sijaona watu wametajirika na kamali, hakuna. Na watu wanaocheza kamali wengi ni hao watu wa hapa chini chini, watu wetu kwa kijiji. Maasola tu ndio wanacheza. Ukipata matajiri wao wanafanya business inalete pesa. Unasikia Mungu anamalizia akisema na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli. Ramli ni ile unaonanga watu wameandika kwa vibao huko, anasema mimi ni Suleimani sijui kutoka Tanga. Hiyo ni mchawi. Na katika Uislamu mchawi hukumu yake ni kuuawa. Ambada vizuri, katika dola ya Kiislamu mchawi ni kuuawa. Uislamu sheria yake iko very straight. Katika dola ya Kiislamu mchawi ni kuuawa, kwa sababu mchawi anakuja kuleta fitna kubwa sana katika jamii. Kwanza anakuja anakuambia wewe sijui unalogwa na mamako sijui na nani, hiyo yote ni haramu. Uchawi, hiyo mambo ya kutazamia na ile mambo ya kusafisha nyota. Ile unaenda sijui kwa ule pastor sijui anaitwa nani, ati anasafisha nyota. Yeye ndiye aliweka hiyo nyota uchafu. Mungu peke yake ndio anaweza kukufungulia njia zako. Hakuna mtu anaweza kufungulia njia zako isipokuwa Mungu peke yake. Sasa wewe inafaa una coordinate na Mungu, unamwambia Mungu nibariki na uzito huu na huu na huu, unamuomba Mungu. Mungu peke yake ndio anaweza kusaidia. Lakini ati ufungulie, ati uoshewe nyota, ati nyota yako iko na uchafu. Nani alitia uchafu?
Hakunanga vitu kama hiyo. Hiyo ni janja ule ni mvako tu, hakuna. Hiyo yote imekatazwa, ndio unaona. Yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. So Muislamu ukiona anakula jaba, anaenda kwa msikiti, anafanya kitu ya haramu, imekatazwa. Kwa sababu ulevi yoyote ni haramu. Yeah, haina shortcut. Yeah.
Swali lingine hii hapa.
Lete swali lingine.
Nauliza hivi.
Naam.
Kama vile narudi bado kwa Wakristo.
Naam.
Wakristo on Sundays after church kuna ile wanaita deliverance. Nyinyi Waislamu mko na deliverance?
Sisi Waislamu hatuna kitu inaitwa deliverance.
Kwa nini?
Hatuna kitu kama hiyo. Sisi Waislamu hatuna kitu inaitwa deliverance, sijui nini. Deliverance kwanza ni nini?
Hapo sielewi na Kizungu.
Si unaona?
Kombolewa. Sijaelewa hapo.
Kukombolewa nini? Yaani deliverance wanasema sijui wanatoa mapepo, sijui wanafanya nini. Hamna vitu kama hiyo katika Uislamu. Katika Uislamu kuna kitu inaitwa ruqya. Ruqya ni kusomewa, yani kama wewe uko na matatizo ya mashetani, yamekushika mashetani, na wewe umejiombea na imekataa kutoka, kuna maustadhi ambao wako na hiyo utaalamu, unawekwa pale, unasomewa kitabu ya Mwenyezi Mungu, wanasoma, wanastakia Mungu akuondolee hayo matatizo.
Sio mtu anatoa.
Hakuna mtu anatoa. Mtu ana nguvu gani ya kutoa?
Unaona watu wanakanyagiwa chini inatoka.
Sasa hii ya kukanyagiwa chini ni hiyo, unaona ya Kanyari ni uongo mtupu. Sisi hatuna hiyo. Wale maustadhi wanasoma, wanastakia kwa Mungu, ile kama ni jini na kuondoka, kwa sababu Mungu ndiye ana uwezo wa kutoa. Wao hawana, wao wana uwezo, wametoa wapi? Kama Musa mwenyewe, Yesu, nani hawakuwa na uwezo, walikuwa wanaomba Mungu. Mungu ndiye ana uwezo wa kuondoa matatizo yote. Kama umefanyiwa sihiri, ni uchawi, anayeweza kutoa ile sihiri ni Mwenyezi Mungu. So wao wanastakia Mungu, Mungu anakuondolea hiyo sihiri. Lakini nyinyi mnakanyagiwa chini hivi kama kuku anataka kuchinjwa.
Ngoja kidogo hapa. Unataka kumaanisha kwa makanisa mtu akanyagiwa chini itoki?
Hiyo haitoki. Kwanza hiyo haitoki. Kwa sababu kwanza wanatoa kwa jina la nani?
Jina ni la Yesu.
Jina la Yesu. Shika hapa, lete hapa. Yesu anasemaje? Anasema kwanza ukitoa kwa jina yake hakutambui. Angalia hapa. Hii ni mzaha watu wanafanya. Angalia hapa. Sio mimi nasema, angalia na macho yako ndio hii. Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo? Ndio hao wanasema pepo toka, pepo toka, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndio unaona watu wanafanya miujiza, viwete wanatembea, sijui vipofu wanaona. Alafu cha ajabu, hawa vipofu wenu mimi nawashangaa. Mtu anafunguliwa macho, unaona anaambiwa receive in the name of Jesus, anafungua macho. Anaambiwa wewe tangu uzaliwe usaiona, anasema sijaiona. Anaulizwa hii rangi ni gani, anasema ni brown. Alijuaje ni brown wakati mimi niko na macho nilichapwa na mwalimu? Tena mwalimu alikuwa anatunyorosha ili ujue marangi, ujue blue na ujue green na ujue yeye alijuaje na hajaiona tangu azaliwe? Alijuaje hiyo rangi ni red?
Si nguvu za pastor.
Ati nguvu za Mungu. Nguvu za pastor. Sasa unaona, so wacha nimalizie. Ndio unaona hii inakuanga ni watu wanapangana. Yaani wewe unaambiwa utafanya hivi vyenye unaona tunashika viwete wengi sasa hivi mtaani, kumbe mtu anatembeanga lakini anaenda na ka wheelchair. Anakuja anavamiwa na watu, anaambiwa wewe toka, tembea, anatoka na anatembea. So ni riziki tu anatafuta. So sio vizuri unatumia njia ya Mungu kutafuta riziki namna hivyo. Angalia, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Yesu anawafukuza watu wanaofanya miujiza kwa jina lake kwa sababu wanafanya maovu. Tangu Yesu alipozaliwa, kuna wakati alikanyagia mtu chini ndio atoe jini, atoe pepo? Usaiona mahali popote pameandikwa Yesu alikanyagia mtu chini ndio akatoa pepo?
Sikuona.
Hii sasa inakuanga mchezo. Na hii kitambaa watu wanazungusha, shwa, watu wanaanguka. Wewe usaiona Yesu amebeba kitambaa anazungusha watu waanguke?
Maana yake alikuwa anaweka tu kwa mbega.
Basi yake tu alikuwa anaambia Mungu mponye huyu, mtu anaponya. Kwa sababu mtu anaponywa na nguvu za Mungu, sio nguvu za mtu mwingine. Mungu ndio anaponya peke yake.
Na wewe unafaa kwanza ujiombee kabla hujaenda hata kuitisha msaada kokote, kwa sababu Mungu anakujua wewe. Usidanganywe ati hujulikani na Mungu. Mungu anakujua vizuri sana. Sawa? Uko na swali lingine? Haya, asante. Huyu ndio ametangulia. Alafu takuja kwa kuna huyu ametangulia. Tuendeni in fair way. Wanakuita nani kaka?
Mimi naitwa Agrey.
Agri, asante. Mimi wananiita Salim, Muislamu.
So swali langu ni kwamba hivi kwamba Muislamu akifa yuenda wapi na Mkristo akifa yuenda wapi?
Naam. Naam, asante sana. Muislamu akifa tunaambiwa kwanza anazikwa, halafu Muislamu atafufuliwa siku ya mwisho, na tunaambiwa anapofufuliwa huyu Muislamu anaingia hapa, ndio hii. Ami utanipatia Wakristo wataenda wapi? Muislamu ataenda hapa siku ya mwisho. Enyi waja wangu mlio wazuri, hii ni 43:64 Qur'an. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, yani paradise, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. So Muislamu ameahidiwa akifa kuna maisha baada ya kufa, kutapigwa baragumu ya kwanza, ya pili, watu wakifufuliwa mnaingia katika uwanja wa hukumu. Muislamu kama alikuwa Muislamu kamili anaingia paradise. So Muislamu lengo lake ni kwenda paradise, maadamu alifuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anaongeza anasema
Ngoja kidogo. Umesema anaingia peponi, na vile tunajua kwa kawaida pepo si kitu ya si mahali pasuli vile tunaelewa.
yeah. Oh, asante sana.
Peponi si mahali, ndio maana Wakristo wanasema kama mmoja wao amefariki, Mungu amulase mahali pema peponi.
Nishikie hapo.
Hao ni Wakristo wanasema tu hivyo. Sasa tunaelewa kwamba kuna pepo mbaya, ama kama kuna pepo kuna area mbaya ndani ya hiyo pepo.
Hakuna.
Ndio maana Wakristo
Waislamu wanaenda peponi kwa sababu Yesu alienda peponi.
peponi ni
Ndio nataka nikuonyeshe, we kuwa mpole tu, wala usiwe na wasiwasi. Wewe usiwe na wasiwasi.
peponi tena.
Hiyo pepo ndio inatuconfuse.
Pepo.
Hiyo pepo ndio inamconfuse, lakini usiwe na wasiwasi.
Sasa utaingia aje tena peponi?
Hiyo ni story hiyo. Na utakuja kuuliza hiyo swali hapa. Ruka. Acha nikuangalilia hapa. Pole pole tu, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Aipata tu hapa. Si hata hao wanasema ati mlaze mahali pema peponi. Sasa huyu anasema
So inamaanisha kuna mahali pengine.
ati peponi ni mbaya. Angalia, nataka nikuonyeshe. Sisi tunaenda peponi kwa sababu Yesu alienda peponi. Angalia, Yesu anamwambia huyu angalia hii ni 23, angalia hapa 23, wacha tuanze 42 ndio uelewe vizuri. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke unapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, acha nini ipite vizuri ndio upate na watu wote wapate hiyo akwali vizuri. Haya, namna hivyo. Haya, angalia hapa sasa. Angalia hapa. Angalia hapa. Waislamu tunaenda peponi. Yesu naye alienda peponi. Yesu anaambiwa kisha akasema, ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. So Yesu alienda peponi na Waislamu wanaenda peponi. So kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, tunaenda sehemu moja na yeye. Lakini nyinyi mnaenda, mnasemanga mnaenda mbinguni. Lakini Yesu alienda peponi na sisi tunaenda peponi kwa sababu Yesu ndugu yetu katika Muislamu. Sasa sisi Waislamu tunaenda peponi. Sasa nyinyi Wakristo mnaenda wapi?
Sasa sisi ni wafuasi wa Kristo, sio unamaanisha hata sisi bado tunaenda hiyo peponi? Kwa sababu tunamfuata Kristo.
Asante sana. Je, kuna mahali popote pameandikwa pia Wakristo wataenda peponi? Kwa sababu sisi Waislamu imeandikwa, sio sisi tumenini. Angalia sisi Waislamu hii ni kitabu cha Luka 23:43. Kama uko nayo fungua hapo. 23:43 Luka. Yesu anaenda peponi kwa sababu Muislamu na sisi tuko peponi. Sasa nyinyi mkienda mbinguni, mbingu inaondoka, mnashuka. Wacha nisiende huko. Angalia hapa 40:40 Qur'ani.
Hapa lazima tuelimishane tujue kweli. 40 40 Qur'ani. Angalia, nasema hivi 40 40 Qur'ani. Angalia hapa. Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukio humo bila hisabu. So Uislamu wametaja Waislamu wataingia paradise ambao ni peponi, ambao tumeona Yesu ameenda peponi. Sasa wewe Mkristo, wapi imeandikwa kwa Biblia kuwa Mkristo ataenda sehemu fulani? Mahali imeandikwa tu Mkristo ataenda?
Mimi nilikuwa nasema kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo. So inamaanisha hata sisi tunaingia peponi.
Ai, hakuna hebu leta hiyo Biblia.
Kwa sababu umesoma Biblia yenyewe. Biblia
Hakuna mahali imesema.
imesema Yesu ameingia peponi.
Je, kuna mahali inasema katika Biblia kuwa Wakristo ni wafuasi wa Yesu?
Na sisi tumesoma tu saa hii. Wale waanzilishi.
Hiyo ni imesemekana wapagani ndio walisema. Ni wapagani. Je, Biblia yenyewe inatambua katika verse? Hiyo ilikuwa commentary ya nini nilikueleza. Je, katika verse kuna mahali inatambua Wakristo ni wafuasi wa Yesu? Kwa sababu sisi Waislamu tunasema wafuasi wa Yesu walikuwa ni Waislamu ndugu zetu. Na Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Huyo Mungu atakuwa anatukanganya.
Uliza bana, uliza.
Sasa swali yangu ndogo ile nilikuwa nataka nijue, kwa sababu sisi tumekuonyesha mahali Waislamu wataenda. Je, kuna mahali unajua Wakristo wataenda? Wewe unafanya ibada, unafanya vitu vizuri. Je, kuna mahali Mungu ameahidi kuwa Wakristo wataenda siku ya mwisho? Any verse, anywhere. Kama hujui sawa.
Hiyo nayo sijui.
Hujui. Sasa unaona hiyo miaka yote umepoteza, hujajua mahali unaenda. It's bad uende uandikwe kazi, unafanya kazi na hujui kama utalipwa mwisho. Lazima kwanza ujue malipo yako. So sisi Waislamu kwanza tumejua malipo yetu na acha nisikuulize ya pili kwa sababu ya pili itakuwa ngumu sana.
Lakini tunaamini
Imani ni tofauti kwa sababu unaweza amini vitu ambao hakuna, lakini
kwamba siku ya mwisho tutakuwa na hukumu.
Kutakuwa na hukumu kabisa, tukatai.
Tutakuwa na hukumu kulingana na ile matendo yako. So utajajiwa according to your vile ulikuwa unafanya. So wale watakati ama walikuwa wanafanya kulingana na Mwenyezi Mungu vile anatarajia, wao wataenda mbinguni. Sisi tunajua hivyo.
Sasa kama wataenda mbinguni wapi imeandikwa? Kwa sababu kwanza kama kutakuwa na hukumu, hauwezi hukumiwa na kitu ambao hujaletewa sheria. Kwa mfano Kenya tunahukumiwa na sheria ambayo ni katiba ya Kenya. Sa wewe sasa kama utaenda kuhukumiwa, utahukumiwa na sheria gani? Kama ni Biblia, yale yaliyomo hapa ufuati. Ufuati, kwa sababu katika yale ambayo sheria ambayo ziko hapa katika Biblia, kuna sheria inasema lazima usujudie Mungu, upeleke upaji yako ya uso chini kumwabudu Mungu. We ufanyi. Sasa wewe utahukumiwaje na hapa wakati hata hii ufuati? Unanipata? Umetosheka? Sio kutosheka, angalia hiyo sheria ni Yesu ametoa 4:10 Mathayo, sio mimi, ni Yesu. Unajua usiseme ati sheria ati hakuna wewe. Unajua kuna wengine wanasema sisi ndio tunaweka sheria zetu. Yesu ndio amesema. Angalia 4:10 Mathayo, angalia hapa 4 kitabu ya Mathayo 10. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, is something written, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Ukisikia peke yake hana mwingine, wewe unaabudu Mungu watatu ndani ya mmoja. Yesu anasema hapana, Mungu ni mmoja peke yake. Wewe unasema hapana, ni watatu. Sasa
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja.
Oh, sio watatu.
Mungu ni mmoja.
Sasa si unaona sasa umeanza kuja vizuri wewe.
Ni mmoja, lakini katika huyo Mungu tuko na ile inaitwa Holy Trinity.
Si unaona sasa ndio unaleta nini? Karibu kwa Uislamu. Ngoja kwanza, nani mwingine ana swali? Kama uko na swali unaingia. Usiongee huko nje na ukuji kuuliza swali. Songea hapa tusikie swali yake. Huyu ameuliza maswali sana na mjua anaulizanga maswali. Haya, tukumbushe jina. Alafu tusonge hapa kidogo, tusonge hapa kidogo. Tusonge hapa kidogo. Ukuja kuuliza swali, angalieni huyu kaka. Mimi ndio niko hapa. Ukisema unataka swali unakuja hapa. Hapa hatukatazangi mtu yoyote kuuliza swali, lakini unakaribia hapa. Naona mwingine pale ananyanyua na kuna kijana hapa ananyanyua mkono lakini ako juu. Hebu tusikie swali ya huyu. Wanakuita nani?
Naitwa Joshua Ouma. Joshua Ouma.
Na iko na 15. Hebu karibia hapa. Joshua Ouma. Yeah. Asante sana. Joshua Ouma, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Swali yako haraka haraka, dakika naambiwa zimekimbia kama kitu kingine. Kesho tuko hapa inshallah. Mtu aje na maswali yake ni kuelimishana.
Swali langu ya kwanza ni ya kwamba Mtume Muhammad alipokuwa anatoa Ujumbe lake. Ni lini aliambiwa wenye walikuwa wanamfuata ya kwamba ni siku gani ya mwisho wa dunia? Na kuna wenye walikuwa witness.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui siku ya kiyama. Siku ya kiyama anayejua ni Mungu. Siku ya mwisho anayejua ni Mungu. Kama itakuwa Ijumaa, itakuwa Alhamisi. La, katika hadithi tumeambiwa itakuwa Ijumaa, lakini haijulikani Ijumaa gani wala mwaka gani. Manake hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Kuna vitu ambavyo ni siri ya Mungu. Unaona, hata Yesu hajui siku ya mwisho ni lini. Manake hiyo ni siri ya Mungu. Hata Musa hajui. Hiyo ni siri ya Mungu. Na ni kama vyenye kila mtu hajui siku yake ya kufa. Hiyo ni siri ya Mungu. Hata nabii mwenyewe hajuangi siku atakufa lini. Ni siri ya Mungu mpaka Mungu amfunulie. Hiyo ni mambo ya siri, tunaita mambo ya ghaibu. Anayejua ni Mwenyezi Mungu mpaka afunulie manabii wake. Hajafunua kuwa kiama ni tarehe 10 ama tarehe 20, hajafunua.
Haya, kwa hiyo swali, haya.
Utauliza tusikie.
Kwa hiyo swali, hajui, hakujua siku ama kuna nabii yeyote ambaye amejua siku.
No.
Lakini kuna nabii yeyote alikuwa amejua ama Mungu alimuonyesha dalili za siku?
Dalili ziko, yani zile signs ziko, yani kusema mkiona imekaribia hivi zitakuwa siku ziko karibu. Lakini akisema siku ziko karibu inaweza kuwa ni miaka milioni 1, miaka milioni 2, hajasema ni siku kiasi gani, amesema tu ziko karibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia unapoona dunia imejaa, yani wanawake wanatembea uchi kila mahali, kuna mambo mengi sana ametaja, watu kushindana kujenga majumba makubwa makubwa katika ardhi, ni signs, yani ziko karibu. Na kuja Nabii Isa ibn Maryam ametuambia pia ni saini kubwa ya kuwa kiama kimekaribia, lakini bado hakijafika. Yesu atakuja na kuna mtu anaitwa Mahdi atakuja. Bado hizo zote ni dalili za siku ya kiama kiko karibu, lakini bado siku hakuna anayejua isipokuwa Mungu. Na narudia, hakuna anayejua isipokuwa Mungu.
Yeah. Mambo na dini lilianza wakati gani?
Na mambo na dini imeanza wakati wa Adam, kwa sababu Nabii Adam tunaambiwa alipatiwa dini moja ya haki ambayo ndio dini ya Uislamu. Dini maana yake nini? Ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Haya.
Yeah.
Hapo tu. Kuna mahali penye Adamu aliambiwa dini ni Islamu. Jina likaambiwa jina ni Islamu. Ama ni waandishi wa vitabu vya Mungu ndio wanakuja kuandika. Kuna mahali popote ambao unaweza kututolea kama Mungu anaambia Adamu, Adamu dini lako ni hii?
Asante sana. Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Adam ajisalimishe. Kujisalimisha maanake kwa Kiarabu ndio Islam. Yeah. Kwa Kiswahili inatafsiriwa kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ni total submit to the will of your creator. That is Islam. Yeah, so Mungu amemwambia Adam awe Muislamu, maanake anyenyekee amri za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Kumaanisha yule ambaye amenyenyekea amri za Mungu na aingi kwa mosque, huyo mtu hana dini.
Huyo hana dini huyo. Huyo hana dini kwa sababu katika kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu mojawapo ni kuingia ndani ya msikiti.
Okay.
Katika mojawapo katika kunyenyekea ni kuingia katika msikiti.
Haya.
Yeah. Na ni Mungu amesema, sio mimi.
Maana ya dini ni nini?
Maana ya dini
Hata Timotheo nani Paulo ameambiwa asifuate kitu chochote ambacho iko nje ya dini.
kabisa.
Sasa maana ya dini ni nini? Maana ya dini ni kuheshimu Mungu na kufuata maagizo lake, ama ni kufuata kikundi fulani?
Maana ya dini umeuliza vizuri. Lete hiyo Qur'an. Sasa ukiguza huko na kuingiza kwa aya kenyewe 626. Maana ya dini ni nini? Angalia vizuri. Ukija sasa ndio umefika chuo kikuu hapa, nakufunza tu polepole unaelewa. Angalia. Mungu anatuambia hivi 626. 126. Angalia. Mungu anatuambia na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. So nataka nikueleze, wewe umeuliza. So maana ya dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Si dini ya Waislamu, maana ya dini.
Oh, neno dini eh?
Yes, maana yake ambayo
Oh, asante. 3:19 Qur'ani.
yeah.
Mbona mimi nakupeleka tu vizuri ukiuliza 3:99. Ndio hii maana ya dini 99 Qur'ani. Ndio hii.
Angalia vizuri. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu? So tunaambiwa maana ya njia ndio dini ya Mwenyezi Mungu. So njia ambayo hiyo njia ni ya kwenda kwa Mungu ndio dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
So anayefuata amri zake Mungu ako kwa njia ya Mungu ama hayuko kwa njia ya Mungu?
Unafuata amri za Mwenyezi Mungu, lazima ukizifuata complete uwe katika njia ya Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu.
Yeah.
Hakuna njia ingine.
Haya.
Mungu hana njia mbili.
Hebu hakuna mahali imeongezwa hapo Uislamu. Na wacha tu nimalize.
Uislamu huko, goja kwanza. Natakanga tuende in a professional way. Na huyu anaongea sana na alikuja mwanzo na tulimwambia tumpe maiki achaki.
Hebu nyamaza.
Mba amekuja watu wengine nyuma. Haya, asante.
Wacha, nyamaza tu, nyamaza.
Najuanga nyinyi ni rate kama, lakini goja kidogo. Katika Qur'ani, angalia, katika Qur'ani tumeambiwa 626 626 inasema hivi 626 Qur'ani, angalia hapa, nataka tuende polepole maana wewe naona unafahamu haraka haraka. Inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa katika Uislamu tulia. Katika Uislamu tumeambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu, ndio Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe nitolee pahali popote Ukristo ndio njia ya Mwenyezi Mungu, mimi nionekane muongo.
Haya.
Kwa sababu Mungu hawezi kuwa na njia mbili. Mungu njia yake ni moja na ametutajia jina yake, hiyo njia ni Uislamu. Na amesema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Ili sisi Waislamu tuwe waongo, nitolee kwa Biblia Ukristo ni njia ya Mungu iliyonyooka.
Okay. Unasema ni kutolee kwa Biblia. Waandishi wa Biblia, Mungu hakukuwa very very naweza sema Mungu, tunaelewa Mungu is a very generous God. Hakuna mahali popote penye ameipenda kurestrict mind yako kwa kitu kimoja.
Nimeuliza in a simple way ili watu wote wawe open mind.
So wacha nikujibu, wacha nikujibu.
Angalia. Nataka verse. Mimi sitaki mambo mengi.
Huyo mwenye wale
Nataka tuwe, angalia, nataka hivi. Sisi tumekutolea ili Mungu, mimi nimesema na nimerudia, Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Dini ya Mungu ni moja. Na mimi nimetoa hapa kwa Qur'ani, Mungu anasema 600 na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Ili mimi nionekane muongo, kuna dini nyingine apart from Islam. Nitolee mahali Ukristo ni dini ama unitolee mahali Ukristo ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Those two.
Okay.
Niko na swali.
Nilisema na nilisasema kitambo, dini ni ile kutii na kufuata agizo la Mwenyezi Mungu. Si kusema, wacha nimalize.
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Lazima uwe na backup ya maneno yako, kwa sababu sasa naona napokuuliza swali umeitwist, because ungeambia hawa watu, je, katika Biblia nzima kuna mahali inasema Ukristo ni dini?
Wacha.
Iko ama hakuna? Je, katika Biblia nzima kuna mahali inasema njia ya Ukristo ndio njia ya Mungu? Iko ama hakuna? Ili tuende kwa hiyo ingine. Lakini when you dodge a question na kuelewa utadoji, lakini kuna watu wangependa kupata hiyo point wamekosa. Because mimi nimekupa yangu in a frank way, Uislamu ni dini ya Mungu, alafu nikakupatia Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Sasa I expected na wewe unipatie answer kama hiyo. Wapi Ukristo ni dini na wapi Ukristo ni njia ya Mungu iliyonyooka? Simple question.
Nikisema mwenye aliandika Korani alikuwa anataka kuconfuse watu. Kuna mahali penaweza kosea.
Wachana na huyu aliandika Qur'ani, huyu aliandika Biblia. Kuna mahali amesema Ukristo ni dini? Wachana na hii ya Qur'ani.
Juu alikuwa anaelewa maana ya dini, ndio sababu hakuandika huko.
So ukiona mtu anasema umeenda umepatiwa ile form ambayo unajazanga kwa serikali, which is your religion, ukaandika Christianity, maana yake umesema uongo, kwa sababu hakuna mahali inasema Christianity is a religion. Unajua lazima tuwe frank mambo ingine, kwa sababu kuna mahali tunapeangwa form.
Okay. Yeah. Kuna mahali tunapeanga
Form ujaze, unaulizwa which is your religion. Mimi nikipata yangu Islam najaza. Kwa nini? Nimetoa hapa. Unaona, nimetoa hapa.
umetoa hapa.
Wewe umetoa wapi?
Mimi naye nikijaza Ukristo na nasema uongo. Nakubaliana na hiyo.
Oh, ni uongo. Sawa. Mbona ule anasema na huyu amekubali?
Nasema uongo. So haya.
Because hakuna evidence. We are looking for evidence now.
So kenye nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo. Hakuna mahali popote imeandikwa dini ni Ukristo ama Uislamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct.
Hapa imeandikwa.
Hiyo naweza sema huyo alikuwa anataka kuconfuse juu ya tukisoma, hebu leta Biblia.
Ngoja kwanza. Imefika dakika ngapi? 25.
Paulo aliambiwa asifuate yale yenye iko nje ya dini, si ndio?
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Iko na 25. Na wewe unajua ikifika na 35 huwa tuna swali. Na huwa anatangaza kila wakati. Mtu ana swali by saa 10 awe amefika. Na mimi sinanga wasiwasi, ukifika saa 10 mtu yoyote akiuliza swali nampatia nafasi. Na wale walikuwa hapa, hata nilikuwa natafuta watu wa kuuliza, hawakuwa wamefika. So ukija mapema, na huyu tumepata leo, leo tuko na kaka mwingine Budhi, atakuja na kitabu ya Budhi. Maanake anasema hata wewe unafaa uwe Budhi, atakuja nayo kesho. Lakini akija nayo kesho tutaangalia, kuja kesho na hiyo swali yako. Kesho niko mapema inshallah, wacha tuje kesho mapema kwa ajili ya muda, tunakimbia kwenda kusali inshallah. Mtatu angalia kwa haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya.